Mdadisi na Mdarisi.
Thank you. Ladies and gentlemen, welcome back to another episode of Dadisi na Mdarisi. And today we are very, very grateful. It is another day that the Lord has made. We are going to rejoice and be glad in it. Unajua, today we had promised you that we are going to talk about Raila last moment at the coast because hapa pwani ndipo Raila alitembelea mwisho, the last town that or the last region that Raila visited was Coast before a fly to India. So today we are delighted to have one of the protocol ambao Raila akiwa hapa pwani, wao ndio walikuwa wanapanga vile Raila atakaa, mahali atalala, ni wapi atatembea, ni shughuli gani atazozifanya. So tuko na kiongozi wao hapa, the head Coast Protocol, ambaye amenitembelea siku ya leo ili tuweze kuzungumza hayo kwa mapana na marefu. And before that we want to do some housekeeping. Jana tumeona ma press conference here and there. One press conference Kakuyuni, press conference nyingine Wamunyoro, press conference nyingine SK Kalonzo Musyoka Center, press conference ya mwisho ambayo imezua mjadala mwingi ya the boss himself, mwenye nchi, Rais William Samoei Ruto. Wengi wanasema jamaa alimaliza press conference hata bila kwaheri hata bila goodbye. Mr. Kelvin Opio, karibu sana ndugu yangu.
Yes. Asante sana. Asante sana.
Shughuli zinaendeleaje?
Tunashukuru. Tunashukuru, tunang'ang'ana. Kuna life, it's now 9 months.
9 months since we lost Baba.
Yeah. Since we lost Baba.
Naona you are fully branded.
Yes.
Chama.
Yes.
Chama iko imara.
Chama iko imara.
Chama iko imara kwanza.
We can't complain because bado tuko na ODM.
Bado tuko na ODM.
Yes.
Thank you so much. Wacha tuanzie housekeeping kidogo.
Yes.
Jana tumeona press conference. Kwanza tuanze na ya jirani yetu hapa Kakuyuni.
Yes.
Aisha Jumwa amehama UDA na akasema amedhalilishwa sana. Nyinyi kama watu wa ndani, watu wa broad based, unaweza jua alidhalilishwa kivipi?
Siwezi jua because mimi kwa maisha yangu ya kisiasa ama maisha yangu ya kikazi sijaijihusisha na UDA. Naweza sema hiyo ilikuwa UDA affair, kama alidhalilishwa ama hakudhalilishwa, hiyo ni UDA affair. What we have seen recent days, Aisha amekuwa ki move, I think within one year amekuwa amemove na kama three parties. So sijui kama huko alikotoka pia alikuwa anadhalilishwa ama ni mtindo wake wa kisiasa.
Yes.
Lakini she has all the right. Lakini si wanasema fisi akitaka kukula mtoto wake huwa anasingizia ananuka damu. Yeah. So huenda ikawa ni sababu ya yeye kutoka UDA, alikuwa anatafuta sababu maybe.
Anasema kwamba viongozi wa pwani wamekuwa wakimchongea sana State House kwamba lazima step down for Gideon Maitha Mung'aro.
Mimi personally I don't support zoning political way. I feel is a coward sort of politics because kama unajiamini, kwa nini ufungie mwenzako? Na tuko kwa nchi ya demokrasia. Ikiwezekana hata wangeingia wote UDA ama wote waingie ODM, waende nomination. Whoever win get the certificate. And sisi ile siasa tulikuwa tunafanya na mzee haikukuwa siasa ya kuchocheana. Ilikuwa ni siasa ya kushindana. Upate ni haki yako, ukose support mwenye amekushinda.
Shukran.
Yes.
Alafu tuliona another press conference, Sifuna na Kalonzo wamekutana jana, wakatoa press conference. Babu Owino was there, Linda Mwananchi and Wiper leaders were there.
Yes.
Something is being cooked, eh?
Wajua kwa siasa Siku moja ni is a very long time in politics. So anything can unfold. For now, hata mwenye anakimbia huko Linda Mwananchi ajui his fate. Juu nilisikia juzi ilikuwa inaitwa moto ya gazeti. Hatujui itakuwa ya mkanju baadaye ama itakuwa moto ya gazeti. So if Linda Mwananchi can stand this storm up to March next year, because up to now bado hatuna party. Sijasikia Linda Mwananchi imekuwa registered as a party, isn't it? So wakati itakuwa registered, waamue tunaenda coalition na kina fulani, watengeze hiyo structure vizuri. It is now when we will know where we are going. But what I want to remind you also, Linda Mwananchi is a branch of ODM.
Of course, yes.
Because Secretary General ni yule wetu.
But who?
SG Sifuna.
But he was kicked out.
He was kicked out, hatukatai. Lakini ka ukijua kuwa SG ndio custodian ya party. So ako na a lot of things or a lot of details or members wenye wana believe kwake pia. If I was, ni assume mimi ningekuwa na uwezo ya kujieleza, this is not the right time kufukuzana na kina Sifuna.
Uko na uwezo, jieleze.
Unaona? Wale ni watu wangeitwa, watu wakae chini, we forge way forward.
Oh, that is if you are to advise wakubwa pale juu.
Yes. Because Sifuna amekaa kwa party karibia miaka 10 na hii mchakato yote Sifuna hajaanza baada ya baba kwenda. Nakumbuka kuna wakati aliongea mpaka mzee akasema yeye ndio sauti ya chama.
He speaks for the party.
Yes. So sioni kile kikuu ambaye Sifuna alifanya kiasi ya kuwa alikuwa afukuze, because there was nothing new. So lakini ni siasa, na siasa ni maslahi. Labda alikuwa afanyi matakwa ya baadhi ya watu fulani.
Na pia tuliona press conference ya rais pale Ikulu, and rating it, people are saying it was one of the worst press conferences ever that the president has ever called in the history of the country. Because people were anticipating the president to touch on issues. Alipokuja, even the layman could not even digest what the president was talking about.
Wajua president ako na maadvisors na yeye mwenyewe is a political guru in this country. So I believe whatever caused that press briefing to him ilikuwa ina make sense. Vision 2030 sote tunaijua. I think that's the major thing ambayo alikuwa anaongelea, isn't it? Na kulingana na yeye, mimi I think president jana, if it was meant for Vision 2030, angetoka tuambie ile Vision 2030 tumefikisha hapa na tunaona we are out of time, tuna extend because of ABCD ama tunataka to extend because of ABCD, isn't it?
Yes.
But the way he put it, and that according to me that is what he says. Ni kwa vile watu walikuwa wanatarajia awaambie hivi ndio inaenda. Lakini si alisema hapo mbele atatuelezea zaidi.
On Wednesday.
Yes. So wacha tungoje Wednesday. It's still early.
Inaweza kuwa the press conference, yani ile press ilitolewa Munyoro, Gachagua was addressing a group of communities na akawa anawaambia kwamba yale ambayo rais ataongea jioni, there was that leak of information alikuwa nayo prior to. So inaweza fanya ndo rais alibehave vile jana.
Katika any institution there should not be leakage. Hata kwako nyumbani. Kuna vitu ambavyo ukitaka kufanya wewe na familia yako zinafaa kubakia bali kwa familia. Mpaka mkienda extended family ndio inajulikana, kumbe wakina fulani walikuwa wamepanga kitu fulani. That leakage is very wrong for even Hata sisi wakati mzee alikuweko, kuna some information ulikuwa unaweza pata, but unaenda kumwambia yeye peke yake. But kuna gimmicks ambayo Gachagua anajaribu kuplay politically that kumbuka amejirebrand truthful man.
Truthful man.
Yes. So he want to confirm to us that he can see things, hear things before. So he want to confirm a point that this is what I say and is exactly what happened. So ni kama maybe wajua serikali inaitwa serikali. So labda kuna snitch ndani ya serikali.
And wewe mulikaa na Raila sana, mulikaa kwa timu ya Raila sana. You are getting even some raw intelligence, some raw information.
Yes.
Because ili ukae na Raila hivo huu muda wote, you must be a good consumer of intelligence. Mkigundua there was a snitch ndani, mlikuwa mna deal nayo vipi?
First of all, the level of trust yenye tulikuwa nayo na mzee na mzee alikuwa nayo kwetu, ungefikiria going against him. We mwenyewe ungejihukumu tu ukasema, hey, hii hata kama ni pesa wacha ikae. Sometimes you can be offered money kuwa tupatie this information, lakini being loyal is something with being a trader. If you want to trade with your information, that is up to you. Kwa hiyo ODM yetu tuko na intelligence office ambayo inakuwa lead na jamaa moja, bwana moja anaitwa Ajuma. Is the intelligence officer wa party mpaka leo. So kama party inataka kwenda mahali ama tumepangwa kwenda mahali, ile timu inakuja ina advance, inachukua information, mzee anapewa ama the office inapewa, then wanachuja zile maneno, watajua hii iko sawa, hii haiko sawa. Lakini level ya president kukuwa na such leakage, I think is very dangerous for even the country.
Because that speech, who there must be the wenye ile speech ilipitia kwao nadhani. So maybe the communication team, the people who wrote the speech.
We can't say you can't say exactly what where you can't exactly say the source because serikali ni kubwa na watu ni wengi.
Watu ni wengi.
Nikikuja hapa kuna bwana mmoja alikuwa anakuwa accused kuwa huenda yeye ndiye alitoa hiyo information. Nimeangalia katika mtandao leo. Lakini you cannot pinpoint kuwa ni wewe ndio umesema. So I think government has to do something about it.
Of course, yes. Now, let us now cross the bridge and get to the topic of the day.
Yes.
Now, for how long and when did you start serving Raila Odinga? And on which ranks did you grow from the first rank to where you are right now?
First of all, there was no ranks.
Unajisukuma tu.
Ni venye unajituma. That is one. Second, me, I started politics when I was very young, at the age of 18, 19 there. I first voted in 2005. My voting station iko hapa Malindi Central.
Ala.
So I first voted for referendum. Ilikuwa sijui Raila. Nikavote 2007. Ilikuwa sijui Raila. Acha nikupatie brief history ya Malindi politics Kilifi ya Malindi kidogo. Tukienda general election ya 2007, kulikuwa na ni 2007 ndio nani? No. Sorry, 2013. After 2007 vitu zilienda, mzee akakuwa prime minister, kaenda venye ilienda. So 2013 tumepata katiba mpya. Mzee anataka president, tuko na local leaders.
So kulikuwa hapa tu si mbali na hapa. Kulikuwa na hoteli inaitwa Sun Africa. Ya bwana mmoja alikuwa anaitwa Jeff Bondis, unamjua?
Ah, simjui.
So Jeff ndiye alikuwa coordinator wa mzee ndani ya Malindi wakati huo. So mzee
Ama unasema African Pearl?
African Pearl.
Ah, najua.
Yes. So wakati huo kuna bwana mmoja anaitwa Ken. Ndio kansila wa Maweni.
Ken Otieno.
Yes.
Ah.
Huyo ndiye alinileta kwa siasa. Ile sasa nilikuwa nafanya siasa, nilikuwa mkereketwa, lakini sasa kukuja real nilianza na Ken. So Ken anataka ubunge 2013. Mung'aro anataka ubunge. Justin anataka ubunge. So mzee amekuja, tunakula African Pearl. That is the closest nilifika. First time kukuwa karibu na mzee. Tumeenda tukichukua mzee. Ile gari ilikuwa naendesha ndio mzee akaingia. It was a very small car, ka blue car.
Ulikuwa unaendesha?
Yeah, mimi ndio nilikuwa naendesha Ken siku hiyo.
Raila akaingia ndani.
Akaingia kwa hiyo gari.
How? How? Miraculously was it planned?
I think kwa kina Jeff, juu mimi nilikuwa tu dereva. I don't know what happened. Akaingia kwa hiyo gari. So kukuja hapa aliingia kama saa 7, saa 6, saa 7 hivi. Tukakuja direct lunch. Siku hiyo ndio kulikuwa na rally pale uwanja wa Cleopatra. So sasa hiyo wakati huo Mung'aro na Justin wamechacha sana. So at that point ndio mzee alikuwa convinced kuwa us we are comfortable with Mung'aro. Au akina Jeff,
The close team.
The close team by then. So Mung'aro akaenda, tukaenda, Mung'aro akabebwa mkono, kasemekana kampeniwe kwa mbunge. Hiyo ni 2013. No, hiyo ni 2007, sorry. So Mung'aro akakuwa mbunge 2007. Then katiba ikakuja sasa Malindi inapasuliwa, tunakuwa na Kilifi North Na Kilifi South alafu na Malindi.
na Kilifi South. Na Malindi.
Kumbuka Mung'aro ni mbunge wa Malindi sitting by then.
Yes.
Kuna watu wenye walikuwa wanagombania kiti baada ya kusikia kuwa kumegawanywa. So kulikuwa na bwana mmoja alikuwa anaitwa Philip Charo, huyu waziri sasa. He was very popular. Then kukawa na the former Lucas Maitha na Mung'aro. Mung'aro akaamua yeye anaenda.
Anaenda Kilifi North.
Yes. It was a long awaited decision because tulikuwa tunatarajia atabaki huko. Alivyoamua anaenda kule, chama ikakorogeka kidogo. Kukatokea bwana mmoja, mimi nilikuwa kwa timu ya Mzee Luganje, ndiye alikuwa chairman wetu. Na ndio chairman mpaka leo Mzee Luganje.
Yes.
So Mzee Luganje went and picked Kazungu. Kazungu alikuwa anasimama na ANC. Akaletwa ODM. But obvious, the story is story ni ndefu.
It's too long.
Because tukianza mahali tulianza wakati wa kina Balala na Mung'aro wakijenga chama. They found, by the way, do you know that governor is one of the founder member of ODM?
Governor Mung'aro.
Yes.
Yes.
So wakati huo imekuja mpaka hiyo ni 2005 mpaka sasa tunaongea 2013. 2013 tuna kampeni ya Kingi, Mung'aro anarudi kule kama mbunge.
Mbunge.
Hapa tumeweka amesupport Dan Kazungu. Ikaenda 27 hivyo tu.
Ukiwa tu sasa kwa chama kwa chama.
Ya, niko tu hapo kwa chama. Tunatuma sisi ndio ma errand boy here and there.
Ukajipataje sasa ulikuwa Malindi sana?
Yes. Mi hapa ndio nyumbani, mi ni mzaliwa hapa Baricho.
Baricho.
Mi ni mzaliwa Baricho.
Ai. Hiyo tutazungumzia baadaye. Haya. Sasa
Yes.
ikakuwaje sasa Raila ukajua Akakuaminia kwamba sasa anapokuja Coast, we unakuwa mojawapo wa watu ambao wanampokea, unamhudumia.
Niko na senior wangu.
Nani alikubeba akakupeleka pale?
Niko na senior wangu. Mi sio head. Kuna wazito mbele yetu. Lakini tuko hapo. So mwenye alinipeleka kwa, sikupelekwa pasi. Hii activity zangu tu ndio mzee akikuja ananiona.
Za hapa na pale.
Then it happens one day, mzee amekuja. Hiyo 2017 I think. Was it 2017? 20, no. 2013. Tulikuwa tunaenda, tulikuwa na rally hapa. Kukawa na rally nyingine Ukunda. Kuna jamaa dereva mzee mmoja anaitwa Eric Ominde. So mzee anaenda na chopa. Mimi na Eric tukawekwa kwa barabara. Tukaenda mpaka Ukunda. That is the day mzee sasa alinikumbuka.
Alikuona kwamba ulimuendesha siku ile.
Yes. Tukaenda mpaka sasa ushaifukuzana na chopa. That is the day niliamini gari inaweza tembea kama chopa. So tukafika South Coast, mzee ameshuka.
Gari imefika.
Tuko watatu kwa gari, mimi, George na huyo Eric. Gari kushuka, tukafungulia mzee akaingia, tunaenda uwanja. Akaingia kwa gari ya nyuma. Tulivyomaliza tulilala Ukunda siku hiyo. Mzee akaitana. Kumbuka Agunga sasa ndiye amekuwa in charge. Sasa mwenye alinipeleka kwa mzee live sasa baada hapo ni Agunga. Because siku hiyo ni Agunga ndiye alinipeana kwa gari, nyitangulieni mimi nakuja. So Agunga akakuja baadaye jioni, so tuko dinner. So mzee alisema niitwe, tukaenda na Agunga. That is where I started being close na mzee.
Aha, thank you. Now, tell me the lifestyle ya mzee. Alikuwa akikuja Coast. Alikuwa anapenda Mombasa na Malindi.
Yes.
Tuanze na Mombasa. Kwa nini mzee alikuwa anapenda Mombasa? Alikuwa na boma Mombasa ama biashara ziko Mombasa?
Yeah. Ako na boma Mombasa.
Raila kuna nyumba Mombasa?
Yeah, Nyali, First Avenue. Yeah.
Kwake tu nyumbani.
Yes. Iko mpaka sasa.
So hapo ndo alikuwa anakaa.
Yes.
Na Malindi, mbona akaamua kujenga Malindi na alikuwa na nyumba tayari Mombasa?
Ile wajua age pia ilifika mahali sasa hii weather huku inamfavor sana. Yeah. Because most of the time mzee alikuwa hizi maliza miezi 2 kabla kufika Malindi ama Mombasa. So kufika wakati I think maybe it's because of the serene, because ile nyumba Mombasa haiko kwa bahari. Na hii hapa iko kwa beach kabisa.
Okay.
Yeah, maybe because of that.
Alikuwa anataka hiyo.
Yeah.
Okay, thank you. Raila alikuwa ni mtu anakula nini? Anakula, mlikuwa karibu sana. Chakula chake sana kilikuwa nini?
Mzee alikuwa anapenda chakula za kienyeji. Yeah. Sana sana alikuwa anapenda uji, viazi tamu, nduma, breakfast yake ilikuwa hiyo. Yeah. Lakini lunchtime ni normal food. Yeah.
Watu wanasema mzee alikuwa stingy. Alikuwa hatoi sana.
Yeah.
Nyinyi kama mliokaa na Raila, alikuwa ni mtu anatoa. Raila alikuwa ni mtu Kiswahili sanifu tunasema alikuwa na mkono wa takrima. Alikuwa anapeana sana.
Mzee alikuwa anapeana sana. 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 Ni kwa vile alikuwa ni mtu mwenye akitoa hatangazi.
Wewe uliwahi shika ngapi kubwa sana amekupa mkono?
Mingi.
Ukihesabu zinafika ngapi?
Sina hesabu kamili lakini ni mingi.
Okay.
Ni mingi because I managed to sustain my lifestyle through mzee.
Through mzee.
Yes.
Thank you. Let us talk about the last time mzee ametembea Coast. Hebu niambie hiyo siku ilikuwaje? Mulisikia kwamba Raila anakuja, manake doctors wali advise.
Yes.
So as the Coast protocol mlijiandaa vipi?
Mzee, last visit mzee alikuja around September. Hiyo story sitaki kuongea because inapatiaga.
Sema tu leo hata machozi tutakupa kitambaa.
It was in September, late September.
Ehe.
It was on a Thursday.
Yes.
Mzee akaland around saa 8 mchana. Around saa 7 mchana.
Mombasa ama Malindi?
Malindi. Alikuwa na one channel of communication. Atakupigia Dr. Agunga. Agunga will let us know that Mzee is coming and is landing at this time. So mara nyingi alikuwa anakuja na charter. So that day mzee akafika, akashuka, alikuwa na Ogeta. Walikuja watu watatu. No, walikuja four people. Ogeta, chef na nurse. So mzee akashuka, tukachukua mizigo, tukaweka kwa magari, tukaenda nyumbani.
Agunga was the one driving that day.
Yes. So tulikuwa tuko pale, kawaida akikuja tuko pale to make sure that things are running smooth. So that day alivyofika kwa nyumba akapumzika kama kawaida. Mzee alikuwa anapenda sana massage. So
Hiyo ni nyumba yake pale ni wapi? Mayungu.
Mayungu. Tukakaa Mayungu siku ya kutoka. Kaletewa supper, ikapikwa. Juu alikuwa amekuja na chef wake anaitwa Hannington. Alivyomaliza, alivyokula jioni akalala. Kesho yake akaamka, it was on Friday. Alikuwa anapenda kuniita mjomba. Kwa Kijaluo Nera.
Nera.
Nilivyofika na gazeti asubuhi, every morning before twende, ilikuwa lazima tupitie gazeti zote. Unabeba physical paper, unampelekea. So nikafika, nikapata amekaa kwa dining anakunywa breakfast. Nikamwekea gazeti. Akanisalimia, "Nirichio nade?" Nikamwambia nimeamka salama. Agunga alikuwa hajafika, akaniuliza Agunga ako wapi? Nikamwambia is coming. So kama 30 minutes, 1 hour hivi Agunga akafika. Kafanya shughuli zetu za siku hiyo. Ilipofika saa 8 baada ya lunch, tukatoka tukaenda spa.
Viongozi wepi wa Kilifi County walikuwa area hiyo wakati ama mlikuwa nyinyi tu?
Ndio hiyo inakuja, tulikuwa sisi tu. Previous one ndio kulikuwa before alikuja, then after 2 months then akakuja. So hiyo ndio wakina Joe alikuja, fikiri ndio alikuwa amekuwa appointed akakuja, Mung'aro akakuja. But this one alikuwa amekuja amesema anataka kupumzika. So that was on Friday, Saturday ndio tukampeleka massage. Sunday tukashinda sote tukampeleka massage.
Mlikuwa mnampeleka wapi?
Ocean Beach.
Ocean Beach, okay.
Yes. So kutoka tena akaniambia, "Call yule rafiki yako nataka kumuona." Rafiki yangu ni Mung'aro. Mung'aro akatafutwa, alikuwa amesafiri, lakini akasema he will be back on Monday or Tuesday. Then mzee insisted that he must see Mung'aro before he leave. So hiyo siku jioni, Monday sasa, no, Sunday jioni, baada ya massage akapigia Mung'aro mwenyewe. Ikawa Mung'aro ndiye ameland. Mung'aro akamwambia, "I'll manage tomorrow or Tuesday morning." Akasema sawa. So tukakaa Monday, mzee ameshinda vizuri, tukaenda massage, narudi anapumzika. It was just okay.
Mwili wake ulikuwa unaonaje? Alikuwa ni mtu ambaye afya yake bado iko, alikuwa anaongea vizuri?
Yeah, mzee alikuwa na, yeah, mzee kama kawaida, kama kawaida.
Alikuwa anatembea?
Even though alikuwa under medication, but it was not that serious because ile routine yenye tumezoea akikuja Coast venye watu tunafanya haikuchange.
Haikuchange.
Yeah, ilikuwa kama kawaida. So wakati on Tuesday morning governor akafika, nikaenda kuchukua governor, akainsist kuwa governor aenda muone because anachelewa, ameitwa na Kenya One, as in, ameitwa na president.
Yes.
So kuna meeting ako nayo na president, so anataka kuona governor. Ndio huyo ndio politician peke yake alimeet, only that one.
Si moja, sinisikia mwingine anasema alikuwa na Raila mpaka siku ya mwisho, Raila akipanda ndege. Apart from Mung'aro.
Labda Nairobi, but hapa ni Mung'aro peke yake alikutana na boss, alikutana na mzee.
Ni Mung'aro peke yake.
So obvious wakubwa akiongea wewe unaji excuse. So wakakaa, walikaa kama 15 20 minutes. Then tukatoka kumpeleka airport. That's the last day I saw mzee.
So ulipompeleka airport, wewe ukanyamaza tu hivyo?
No, nilivyompeleka airport, ikawa kuna kitu imesahaulika. Ogeta akatupigia. Ikabidi tumearrange hiyo kitu, katumwa na ndege ikaenda. That was the last communication na Ogeta na mzee.
So mkakaa tu, mkasikia tu Raila amekuwa airlifted.
Yeah. No. What happened after hapo mzee was okay. Si hata unaona even si alitoka huku Tuesday. Thursday alikuwa na watu wa Gor Mahia kwake nyumbani. Yeah.
So after hapo, what next is breaking news.
Akaenda. Yeah. I remember it was on a Wednesday morning.
Yes.
I was on my way to airport to pick a friend. Then Agunga called me.
So how did you receive the news? That is now.
Good thing, nilivyoona simu ya Agunga, I don't know what rang into my mind. Nikaweka gari kando. But it was a very heavy message. Sijaipata kwa maisha yangu. Yeah.
Alikuambiaje?
We have lost the battle.
Hey. Hey, it was very heavy. Very heavy. And now, how long did it take you to come into terms that Mzee is no more?
Can I be honest with you?
Yes.
Up to now. Sometimes mi hufikiria ni kama ni ndoto.
Right. Now, the death of Raila Odinga, how has it changed your life?
It has changed my life 360.
Yes.
Some of us, we live knowing that after God ni mzee.
Yes.
We believe in three things: Mungu, wazazi na mzee.
You never imagined that
One day nitaamka na niambiwe hayuko.
mzee, you knew you ataishi.
Yeah. Up to now hata kama uko na namba yangu sometimes unaweza ona nimepost status.
Yes. Umesimama naye, mmekaa naye.
Yeah.
Now, what has changed? Nini imebadilika sasa baada ya Raila sasa? Life after Raila. Have you ever visited Mayungu?
Yes.
Now, pale Mayungu nyumbani kwake, what activity inaendelea? What happens there?
Wafanyikazi wako. Kuna wafanyikazi bado wako.
Bado wako kwa payroll?
Yes.
Who pays them?
Mzee's family.
Mzee's family.
Yes.
Okay. Now, you as the person, were you in the payroll of Baba?
No.
And how were you?
I was serving my master.
Now, who are you serving today?
Right now. Sahii sina master.
But Oburu is there.
Yeah. But wajua hawezi kutu accommodate sisi sote. Yeah. Mzee alikuwa analisha wengi, boss.
Has Oburu has ever come to Malindi aone mahali ya ndugu yake, mahali ndugu yake alikuwa anakaa?
Mwenye amekuja ni familia mzee. They were here last December. Mpaka tukafungua nao mwaka huko.
Mama was there.
Mama was there. Junior was there. Winnie was there. Rosemary was there. Na wajukuu.
Okay. Now, ukikaa na hawa familia because mulivuka nao mwaka, kama mtu ambaye anasoma saikolojia nyingi ya kisiasa, where do their heart lies?
Politically? Ah, you can't tell. Now you can't tell. Now, unajua siasa ni mtu aongee. Yes.
After serving your master for all those years, what can you count? What are the achievements? Kuna magorofa mangapi? Umenunua magari mangapi? Yes. Because you cannot serve Raila ubaki hivi.
As we don't We don't count our blessings na mali yenye tulipata tukiwa na mzee. We count our blessings because mzee gave us that platform. So venye ulitumia ni wewe. Yeah.
So but unaweza sema now from serving mzee, I have something that can sustain me. Because tuliona George alipokufa. By the way, hujatuambia your experience na George.
I was good.
George alipokufa, tuliona, tulikuwa tunadhani ni mtu hivi hivi. That person had a palatial home, my friend. You see, so what about
As we are young. Yeah. Wajua huwezi tucompare na George mwenye ametembea na mzee over 30 years. Sisi tumetembea naye muda mchache. Lakini tunashukuru Mungu.
But you have something that can sustain you.
Yes.
Yeah, you are driving.
We thank God.
You don't pay rent huku mjini.
Those are personal details anyway. Lakini those, Yes.
Aya, thank you. Thank you. Tell us kidogo, George between George and Ogeta, nani ulikuwa unamfahamu sana?
Both.
Both.
Both, yes.
And who?
Because when we met, once tukiwa pamoja, we need each other.
Comparing George and Ogeta, who was a bit
Strict.
Strict and mwenye alikuwa unaona, Ogeta akiwa mzee yuko safe. George akiwa mzee yuko safe.
Let me be honest, both of them were okay. When it come to mzee, it was their business.
But someone must be.
Wajua mzee alikuwa anajua kukaa na watu wake. So that's why inakuwa ngumu kuanza ku classify kwa huyu ndio zaidi na huyu si. Because ana handle equal.
But who was strict na mzee?
Ogeta was more strict.
Ogeta.
Yes.
Na inasemekana Mama Ida was also putting you guys on toes.
Definitely. Definitely.
He used to command you.
Not command. Wajua mama ni mama wa taifa. Tunamuita Min Piny.
Min Piny.
Yes.
Yes.
So up to date, there's some nonsense huwezi mpatia, huwezi mama hawezi buy.
Like when it comes to mzee, saa zingine mmechelewa mahali na mzee, mama, how was Mama Ida treating you people?
No. Mama was very much okay. Yeah. Mzee kukuwaga na timing sijui mpaka kuwe mahali fulani saa fulani.
Hakuwa hakuwa anawaambia yeye kwa nini mzee amechelewa?
Ah, sijaisikia.
Okay. Umesema George and Ogeta was a bit strict.
More strict.
More strict in terms like In terms of kivipi yani?
Alikuwa mkali yani. Ogeta ni mtu mwenye hawezi ona unafanya ujinga na nyamaze. Yeah. Atakwambia hapo.
Okay.
Yeah.
George angenyamaza.
George angenyamaza akwambie baadaye. Ogeta naye mnamalizana hapo. Hata anaweza kuambia toka hapo.
Okay.
Yes.
Yeah. Na when it comes to security ya mzee, people walikuwa najua Ogeta, watu walikuwa najua George sana. Kunaweza kuwa kulikuwa na wengine ambao
Inalingana na ni security to what level. Yes. Kwa mzee
Who are these men in black? Who are they?
I don't know them.
Nyinyi watu. Okay.
Let me tell you something. Wajua siasa ni tofauti na kanisa. Sisi tulikuwa kwa siasa. Yes. And in politics nothing happened coincident.
Very true.
Yes.
So you don't know men in blacks,
I don't know them.
but they were there.
I heard.
Did Raila had goons?
Never.
Are you sure?
Yes.
Thank.
Thank you.
Na kama walikuweko sijai kutana nao. Wajua, what you have to know, mi nilikuwa nakutana na mzee in public life and private life.
So both in public and private, you never saw goons. As we bring the conversation into closure, your life na mzee mpaka sahi, kuna mabadiliko kwamba sasa there's some places now hautambuliki.
A lot has changed.
Kitambo ulikuwa unaenda kwa ofisi ya gavana Mombasa, unaingia hata chua waulizwe. What nowadays?
Most of them even don't pick calls. Yes.
Because hauna msaada wao tena.
They don't need you. Kitambo pale ilikuwa naweza pigwa, Opiyo, mko upande gani na mzee? Sasa atakuuliza nini?
Nothing.
Yeah.
Now, how is the death of Raila has affected the, we call them the Miji?
The Miji Kumi.
Tell us something.
Okay, when I say the Miji Kumi, there's an initiative that we are championing for. It's called Coast to Sawa Movement. Coast to Sawa Movement, we feel that as upcountry community in Coast, hatutambuliki na wanasiasa. Sababu utapata wakati wa kura tunahitajika, lakini tukishapiga kura Hauna maana, umesahaulika at that point.
hauna maana.
Alafu ukiongea unaambiwa, Opiyo, si pale tumeweka Otieno. Wewe unalalamika vipi na mtu wenyu yuko pale? So this initiative wenye tunataka kuipackage, we're packaging it whereby you want to give a community, upcountry community in Coast something. It is them to give you that person. And that person akiwa pale ni mtu wao. So ni wewe uambie huyo mtu wenye wamekupea hii pelekea watu wenye. So ukui pale kama Otieno. Unakuwa pale una represent the 10th community in Coast. Yes.
Who is the head? Who is leading this initiative?
It is an initiative that we are starting. So in the next 2 weeks, we'll have it now well programmed and captured.
Structured. Okay.
Yes.
Okay. And I hope it won't be something to broke power, iwe ya power brokers.
It's not. It's not. But what you have to know, politics is interest.
Yes.
Yes.
Right. This is your camera. I want you to talk to the people ambao wanakuona, wanakusikiliza. Umeongea safari yako na Raila, maisha baada ya Raila imekuwaje? Maybe unaweza hata ongea na Oburu, kamwambia mzee inakuwaje? And by the way, are you in Linda Ground or Linda Mwananchi?
I think you can see my color.
Okay. Chini ni ya Linda Mwananchi, juu ni do we have Mung'aro as a two-term governor? Do you see him a two-term governor?
Yes, why not?
Okay. Do you see Senator Madzayo getting two-term?
Yes.
After sponsoring a bill of
You know, that bill is part of his work.
Kwamba he sees his stream result.
Tuko na bunge wengi wenye walipiga yes finance bill last time. Are we condemning them to go home, all of them?
Sawa. Sawa. Okay. Women rep?
Up to now, that's why tukianza nilikwambia kuwa from now up to March, after party primaries, Yes.
Things might change. Okay.
A lot. Yes. So right now kusema one term ama two term, be it national or county, is not your time. Time will tell.
Oscar Wanje, Amina Mnyazi, nguvu zao unazionaje?
Kila mtu anavuta kamba, wote ni viongozi. Yes. Yule Mungu atatupea tutafanya kazi naye.
Shukran. Ongea na wananchi.
Okay. Mine is just to say thank you. We thank God that we have reached here today. Yote ni ya Mungu. Lakini siasa ndio inaanza kujipika ama kujipanga ndani ya Kilifi na hata Kenya. So tujipatie time. It's too early to make decisions. Sije tukabadilisha chama tena venye wengine wamekuwa wakibadilisha. Another thing I would like to add, kuwa mzee taught many. Kuna watu wenye wako mahali wako sahihi sababu ya jina ya mzee. So ningependa kuambia viongozi wenye wako sahihi, at least try to make a difference in somebody's life or in somebody's career. Si lazima pesa, even advice can take somebody somewhere. So kama kuna watu wenye wanaweza iga maisha yenye mzee alikuwa akiishi kama Raila Amolo Odinga, we can have a better country, a very good country.
Yes.
Asanteni sana.
Thank you so much. Asanteni sana. Today tumekuwa na a very good and a very, very extensive discussion about the life of Raila, especially at the coast, na tumekuwa tukiandama dakika zake za mwisho hapa pwani. We will continue to live democratically, and we encourage leaders also to embrace the democracy, the aspiration that Raila Odinga had and the dreams he had for this country. Kwa niaba ya producer wangu Zainab Zahor, editor wetu ambaye ni Stacy Damari, and you know Zainab is vying for a seat in 2032.
Okay.
Yes, and we'll tell you which seat, Malindi Town Ward, after Rashid Odhiambo.
Yes.
So, asanteni sana. See you next time. See you.
Nikikukatizia.
Yes.
I think as leader, as youth,
Yes.
tunafaa kuingia kwa siasa. Tusiambiwe sisi ni viongozi wa kesho.
Yes.
Ni leo.
Yes.
Kuna msemi nasema kwani ni kesho?
Ni leo.
Ni leo. So, mrembo, all the best.
Yes.
Dreams are valid.
Thank you so much.
Thank you.
Huo ni ujumbe mzuri sana kwa producer wangu Zainab. Tunakutakia kila laheri unapojiandaa kujitosa katika ulingo wa siasa.
Yes.
Mimi ni Mdarisi Mdadisi, until Tuesday, same time, same place. Asante sana Open Institute, asante sana Maono kwa kutuwezesha kufanya hili jambo.
Mdadisi na Mdarisi.